Ladies and gentlemen, baada ya Kenya Power kukata stima, baada ya Safaricom kufanya vitu zote, kukata network, baada ya hadi kukata hadi maji, but still God wa mbinguni aliyeleta Kaluma kwa hii dunia na Bishop Ben aliweza kutenda mambo. Mungu aliyefanya kila Gen Z akapata simu still aliweza kufanya maajabu. Hello ladies and gentlemen and welcome back to Jimaba TV. My name is Majoka Music. Welcome. Ladies and gentlemen, as we all know that yesterday ndo ilikuwa siku ambayo tulikuwa tumengoja kwa hamu na gamu, tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2025, ili kuweza tu kwenda kufanya ibada ya Thanksgiving pale JCM kwa Bishop Ben. Tuliweza kuelekea pale tukafanya sherehe, sherehe ilikuwa mzuri, lakini licha ya hayo changamoto yote, Safaricom kukata network, watu wa stima kukata stima, but all in all mambo yalifanyika. Number one, tuliweza kuona pale mamake Kaluma akichangua over 2 million within 30 minutes. Hii ni baada tu ya Bishop Ben kuongelesha Safaricom warudishe network ili watu wote waweze kufanya mchango online, lakini wakati na ambapo Safaricom waliweza kukataa kurudisha network, tuliweza kuenda ama Bishop Ben aliweza kuamrisha mchango ifanywe na cash, na within 30 minutes wana Gen Z and TikTok community waliweza kutoa over 2 million. Wow! Ladies and gentlemen, si mchezo. Hii mambo ambayo tunaona sasa hivi na mambo ambayo yameanza si mchezo, ladies and gentlemen. Saa hii Gen Z wataki kulala tena. Saa hii Gen Z wamesema si wakati wa kulala na kupelekwa tena. Kama ulisikia speech ya Githaiga, it was very inspiring. Gen Z wameamuka. Eh? Gen Z wameamuka, ladies and gentlemen. Pia tuliweza kuona Kaluma Boy pale akiwa assigned that ataenda ajoin na University of East African, ama ukipenda East African University. Atakapomaliza pale university atakuja kugraduate na tutaenda pale tu graduate na yeye. Lakini all in all, wakati na ambapo Kaluma atakuwa akiendelea na university pale, wakati na ambapo hatakuwa ameenda shuleni ama wakati na ambapo atakuwa kwa half term ama umefunga shule, atakuwa anafanya na JCM TV. Hey. Na nawaambia ladies and gentlemen, wakati na ambapo MC Chris Juicy akisema uzuri wa Bishop Ben ni net working, mlikuwa mnaona ni kama jokes. Wakati MC Chris alikuwa anasema uzuri wa Bishop Ben ni connection, mlikuwa mnaona kama jokes. Tukiguzia kidogo story ya huyu kijana anayeitwa Baba June. Baba June pia alikuwa kama Kaluma. Huyu kijana aliweza kutokwa na mfadhili, aliweza kutokwa mfadhili ambaye alikuwa anamfunza, akawa ako useless, akawa ako jobless, akawa ako stranded, lakini by God's grace akajipata JCM. Sasa maisha yake iko wapi? Bishop Ben akamtoa pale akamweka JCM TV. As we speak right now, jamaa anafanyanga JCM TV na maisha yake imebadilika, na bado ako shuleni, tuna graduate soon pia yeye. So as we speak right now, Kaluma Boy anaenda kurudi shule asome. Atakapomaliza shule kusoma, bado kuna networking hapa JCM. Akirudi atakuwa na show pale JCM TV. And that's actually great idea from Bishop Ben. Ladies and gentlemen, tukiachana na hayo, kuna hii story ya Mama Gift nataka tuguzie kidogo. Mama Gift for a long period of time tumeweza kumwona Mama Gift akilia TikTok akitaka usaidizi, watu wengine wanamtroll, watu wengine wanasema oh, nini nini nini, lakini all in all tumeweza kuona Mama Gift on tarehe 26th Mungu amemshukia, kwa sababu Bishop Ben jana aliweza kusema wakati ambapo tutarudi pale tarehe 26, on tarehe 27 Mama Gift na akiwa na Gift atakuwa anapanda ndege moja kwa moja hadi India, waende watibu nani huyo mtoto Gift. Huyo mtoto akitoka India akirudi sasa, rudi Kenya akiwa healthy, hata sitaki kusema ni nini itafanyika, kwa sababu ni mambo mazuri bado yatazidi kufanyika. Ladies and gentlemen, wakati tunaongea hivi sasa, babake Kaluma leo on Monday ameenda ameanza matibabu yake leo, na kwa hospitali kubwa, sio tu hospitali hivi hivi. Tukiongea hivi, as we speak right now, familia ya Kaluma yote imekuwa connected.
Sidhani kama kuna mtu hapo sahii hana kitu ya kufanya. Sidhani kama kuna mtu hana brand hapo. The whole family of ya Kaluma iko sorted. Mamake Kaluma ko sorted. Hii yote imetokana na nguvu ya simu. Ladies and gentlemen, point iko hapa. Kama wewe ni mwana Gen Z, kama wewe ni mwana TikToker na bado unatumia simu yako, use that phone well. Hii mambo ya kuogopa, oh, I will not post my privacy, I will not do that, ni ujinga. Kwa sababu tuliweza kuona Kaluma wakati na ambapo alikuwa akipost akiwa kwa majani, wakati na ambapo alikuwa akipost akikula aloe vera, wakati na ambapo alikuwa anapost kama hana kitu cha kukula, aking'ang'ana kubeba babake, akimsaidia akojoe. Mzee alikuwa ameumia an accident whereby madaktari wamemwekea pipe huko ndani, enye ukitaka kukojolea hiyo pipe unafungulia tu hiyo mfereji, makojo inatoka. Like in extent yenye mtu hawezi kojoa. It is so sad. Yaani hiyo pipe inakuanga imewekwa ndani ya penis. Sijui kama kuna watu mnajua hii kitu. My father pia ameshai undergo kitu kama hiyo. Hiyo pipe inakuanga imewekwa inside that penis. Kwa hiyo stream urethra imeingizwa ndani ikaenda kuingia wapi? Kwa gallbladder huko ndani. So wakati na ambapo huyu mzee alikuwa anataka kukojoa ama makojo ambayo ingeenda kukusanyika kwa gallbladder inatoka yote inaenda kusanyika wapi? Inaenda kusanyika kwa hiyo karatasi. Zikijaa kwa hiyo karatasi, ni Kaluma Boy avae gloves, afungulie hiyo karatasi, hiyo takataka ziteremuke. Zikishateremuka, aifunge tena, airudishe. Ladies and gentlemen, all this kijana amefanya, mbona asipate reward? Mbona asiende kusoma hata hiyo East African University? Mbona Mungu asimfungulie? So, ladies and gentlemen, as we speak right now, Kaluma Boy ataenda kujoin university. Mamaye Kaluma atafungulia biashara, na tunaomba sana Mungu aguze huyu mzee babake Kaluma aweze kupona, kwa sababu daktari atatibu na mponyaji atakuwa Mungu. Ladies and gentlemen, imekuwa shame sana to Kenyan politicians. Hii kitu ambayo imeweza kwa shame sana the government of Kenya, kwa sababu ingekuwa ni Kenyan politician wangefanya hii harambee, ungesikia mkubwa ametuma mdogo wake maybe ni 50,000, mdogo wake atafinya enda tu 10,000. Utasikia mkubwa amesema, amepromise next month atakuja, next month yao haifikangi. Lakini through the unity of Kenyan Gen Z wamesema kuwa they will not going to focus to look more on these people. Wana Kenya TikTokers wameamua kushika mkono. Inauma sana, inauma sana kuona wakati na ambapo na Gen Z wanataka kusaidia familia, Safaricom inakata hadi network, inakata hadi stima, kila kitu inaenda off. So as we speak right now, mambo yanazidi kufanyika kwa ground. Wandugu za Kaluma wote wameconnectiwa, au watoto wanaenda kufanya wote kazi. Ndugu wa Kaluma mkubwa atakuwa anaangazia jinsi kazi ya Kaluma ina run na makampuni, branding yake ita run like ni neema tu. Yaani kama ulikosa jana JCM, it means you missed a lot of things. Na vitu kama hizo hufai ukosange. Kongamano kama hizo hufai ukosange kabisa. So up to that point nataka nimalizie nikisema tunatarajia on 26 tuende tusaidie Mama Gift, na bila shaka mambo itakuwa amazing tu sana. Kama huja subscribe this channel, hii ni Gen Z channel manze. Make sure you subscribe this channel because mimi nitakuwa naenda pale naingia live na kuletea all information jinsi inavyoanguka. Na bila shaka mambo yatakuwa amazing tu sana. I'm your co-host Majoka Music. Tukutane to the next video. Shout out. Adios.